Najua yatakuja yatakuisha, sababu yule ni mtoto, ni baba yake. Najua labda huwezi kujua kwa nini amesema hivyo, hasira zake sema ameshindwa kuzicontrol. Tuachane naye Hammer kwanza kwa muda, kwa sababu bado ni baba Razina, hata iweje, hata kimfuta yeye, sisi tunamwona na hivyo wamefanana ndo kabisa, ndo wala hatuambii chochote huyo Hammer, yeye na hasira zake, hata akimwita mwingine Razina bado ataendelea huyu kuwa mtoto wake.
Mimi siumii Sakina kumpa huyo mtoto mwingine jina la mwanangu,
No. Huwezi kuumia, lakini anamkosea mtoto, amemkosea.
kwa sababu yule mtoto anakuwa atakuja kuvikuta hivi vitu. Yeye atakachokuja kusema kwamba mimi namtia sumu mtoto. Unajua kuna muda mwingine watu wanalaumu tu. Mtoto ana maisha mazuri, amjali baba yake. Lakini angalieni kwa undani huyo baba alimfanyia nini huyo mama. Sisi wanawake tuna mizigo mizito sana. Hakuna mtu mwenye moyo mgumu kama mwanamke. Kwa sababu kuna vitu unastahimili vingi mno.
Mpaka unachoka.
Umenielewa? Naumia mimi mzazi.
Na kuelewa kwa sababu kila mtu ana pumu yake, ana pumzi, anatapatapa nayo.
Naumia. Yaani sawa na mwanaume, mwanangu atamuita baba mwanaume, lakini sio baba yake. Tayari anatamani kumuona aliyekuwa wake. Alafu huyo aliyekuwa wake hajui thamani ya mtoto. Wengine anapiga na picha, anaposti, anafanya hivyo, ana act, lakini kwangu mimi hajawahi kuvifanya hivyo vitu.
Lakini yule hajawahi.
Najua kuna watu wanafurahi, ila mimi huwaga naliaga na Mungu siku zote.
Wala hata wakifurahi, kwani nilifanya si mwanae.
Yaani acha tu wafurahi kwa sababu bado yule ni mtoto wake.
Hivi kwa nini mligombana nini kwa mpaka mkaachana? Mligombana nini? Nasikia wewe ndio ulikuwa mkorofi, ilikuwaje?
Hapana. Vitu alivyoongea vimeniuma sana, na ndio maana leo nimekuja na hivi vitu. Na nilisema nitakuonyesha kila kitu. Kwa sababu hakuweza kuongea ukweli. Mimi Sakina na akili kwanza. Siwezi kuvunja vitu na wazazi wangu hivi tukaweka store tukapiga picha. Huo ni uongo. Ndio maana nimekuletea picha ya vitu ambavyo tulipiga. Umenielewa? Alafu kitu kingine anasema mimi sijui nimempeleka mahakamani. Sijawahi kumpeleka mahakamani, ila na arabi yake.
Arabia nini?
Arabi yake nayo.
Yeah.
Kwa sababu ni mtu ambaye alikuja nyumbani akafanya fujo. Yaani mbali na hivyo alivyotoka Oman, kaja nyumbani katukana, gomvi kubwa kalianzisha, kaenda mpaka kwa baba. Anamwambia babangu nipe mwanangu. Ugomvi mkubwa alivyotoka Oman mwaka jana hiyo, ugomvi mpaka baba, yani mimi sasa nilikuwa Kibaha, niliondoka kwa ajili ya matatizo. Napigiwa simu naomba msikie ama anavyoongea, anatukana Dada Sakina, siwezi kusema maneno ambayo alikuwa akiongea kwa babangu.
Okay, basi. Kwa hiyo tuseme kwamba mgomvi haukuwa wewe mkorofi.
Tumeachana mimi na Ama, sio mimi mkorofi. Sikuwa mkorofi mimi. Sawa, ndani mnapokaa hamwezi kukaa tu bila kukosana. Hakuna nyumba ambayo inakaa kwa amani. Kila mtu lazima mgombane ndani, maisha yaende, umenielewa?
Ana matatizo yake. Ana.
Mimi na yeye tuligombana kwa sababu mimi alivyorudi nyumbani nilimuona kaoga. Kosa ni hilo tu. Namuuliza umeoga wapi? Ni hapo tu. Akasema mimi sijui sijaoga. Nimeingia kwenye mtaro wa maji machafu. Mtaro wa maji machafu wakati umerudi msafi. Umeoga wapi? Viatu vimeloa maji. Wewe ndo nakujua, ukioga nakujua, umerudi hujaoga nakujua. Kwanza laini sina. Laini huna iko wapi? Laini ya simu nimeisahau kwenye simu ya rafiki yake Shilole. Shilole kwa sababu alikuwa anashona Shilole wanaenda Oman. Mbona sielewi? Katika kuuliza uliza imekuwa sasa ni tatizo. Mimi huwaga siliachi tu tatizo hivi hivi liishi. Nikampigia simu rafiki yake Chidi. Chidi, niambie Shilole jana alikuja na nani mazoezini? Chidi akaniambia Shilole alikuja peke yake. Imagine ni wewe. Unauliza mtu anakuongopea vingine, alafu unayemuuliza aliyekuwa naye anakuambia alikuwa peke yake.
Pole mwaya, pole.
Nari nari.